Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji wana mizani mahali popote mlipo. Taarifa muhimu tuliyokuwa nayo kwa leo, kwanza kabisa ni kile kitakachofanyika kule Riyadh nchini Saudi Arabia hii leo Jumatatu, ambapo ni tarehe 11 mwezi wa 11 2024, ambapo mataifa yote ya Kiislamu yamealikwa huko kwa ajili ya kutafakari mabadiliko ambayo yanapita katika dunia wakati huu, hasa kutokana na mabadiliko ya utawala wa Marekani kuja rais mpya ambaye ni rais adui sana kwa Waislamu, lakini vile vile kuzungumzia masala ya kuwanusuru watu wa Gaza. Kwa hiyo Saudi Arabia imeitisha mkutano wa mataifa yote ya Kiislamu ya OIC. Lakini vile vile tutakuwa na taarifa kuwa Qatar imekanusha kuwa imefunga ofisi za wanahamasi wapigania uhuru wa Falastini zilizokuwa katika mji mkuu wa taifa hilo la Ghuba ya Uajemi, yani Qatar, ambapo ilikuwepo ofisi ya kisiasa ya Hamas pale Doha, mji mkuu wa Qatar. Imekuja taarifa kwamba ofisi hizo zimefungwa, lakini taarifa iliyotolewa baadaye, Qatar imekanusha kuwa imezifunga ofisi hizo. Lakini vile vile tutakuwa tuna taarifa ya Hizbullah ya Lebanon kuishambulia tena mji mkuu wa Israel Tel Aviv kwa makombora, lakini vile vile wanamukawama wa Palestine Hamas kupitia kikosi chake cha Al-Qassam wamewatega na kuwashinda katika vita wanajeshi 15 wa Israel na kuwaangamiza wote kwa pamoja. Haya ndio mambo mazito tuliokuwa nayo, lakini kwanza tuanze na taarifa ya mkutano unaoanza leo. Rais wa Iran Dr. Masoud Pezeshkian amesema ana imani kwamba mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC na Jumuiya ya Nchi za Kiarabu utatoa matokeo ya kinifu na yanayoonekana katika kusimamisha ukatili wa utawala wa Israel huko Gaza na Lebanon. Pezeshkian ameyasema hayo katika mazungumzo ya simu na mwanamfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman yaliyofanyika siku ya Jumapili Novemba 10, 2024, wakati Riyadh ikitarajia kuwa mwenyeji wa viongozi wa nchi za Kiarabu na za Kiislamu kwa ajili ya mkutano uliopangwa kufanyika kuanzia leo siku ya Jumatatu Novemba 11 utakaoangazia vita na mauaji yanayoendelea kutekelezwa na Israel dhidi ya Falastini wa Gaza, Ukingo wa Magharibi na huko Lebanon. Mkutano wa kilele wa OIC wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu umepangwa kujadili vita na mauaji ya halaiki ya Israel huko Gaza na uchochezi wake dhidi ya Lebanon pamoja na matukio ya sasa katika eneo la Magharibi mwa Asia. Sina shaka kwamba mkutano huu wa kilele utakuwa na matokeo madhubuti na yanayoonekana yatakayopelekea kusitishwa jinai za utawala wa Kizayuni na vita vya umwagaji damu huko Gaza na Lebanon, amesema Rais wa Iran Masoud Pezeshkian. Rais Pezeshkian ameongeza kuwa hakuweza kukubali mwaliko wa mfalme wa Saudi Arabia kushiriki katika mkutano huo kutokana na kazi nyingi za kiutendaji, lakini amesema kuwa makamu wa rais wa kwanza Mohamed Reza Arif atashiriki katika mkutano huo. Rais wa Iran ameelezea matumaini yake kuwa Tehran na Riyadh zitaboresha zaidi uhusiano katika nyanja zote kwa kuzingatia azma ya pande zote mbili. Kwa upande wake, mwanamfalme wa Saudia amempongeza mabadiliko ya kihistoria katika uhusiano wa Tehran na Riyadh na kueleza matumaini yake kuwa uhusiano wa pande zote mbili utafikia kiwango cha juu katika nyanja zote. Muhammad bin Salman ameongeza kuwa atatumia fursa ya kuwepo makamu wa rais wa Iran mjini Riyadh kujadili njia za kupanua uhusiano wa pande mbili. Kwa mara nyingine tena, mwanamfalme Muhammad bin Salman amemwalika rais wa Iran kwenda Saudi Arabia na kueleza matumaini kwamba kutatayarishwa uwanja wa suala hilo haraka iwezekanavyo. Kwa upande mwingine, vyombo vya habari vya Magharibi na vya Kizayuni vilitangaza kuwa Qatar imejiondoa katika upatanishi na kufikia makubaliano ya kusitisha vita vya Gaza na kuachiliwa kwa mateka, na kwamba imelionya kundi la Hamas kwamba ofisi yake mjini Doha, mji mkuu wa Qatar, haifanyi kazi iliyokusudiwa. Vyombo vya habari vya Kizayuni vikisaidiwa na vyombo vya Magharibi vilidai kuwa chanzo kimoja cha kidiplomasia kimeliambia shirika la habari la AFP siku ya Jumamosi Novemba 9 kwamba tayari Qatar imeshaijulisha Israel na Hamas kwamba madhali zinakataa kufikia makubaliano kwa nia njema, basi taifa hilo la Ghuba lisingeweza tena kuendelea kuwa mpatanishi.
Kwa mujibu wa chanzo hicho ambacho hakikutaka kutajwa jina, ofisi ya Hamasi mjini Doha iliarifiwa kuwa imepoteza uhalali wa kuwepo kwake kwa kuwa haifanyi kazi iliyokusudiwa. Maafisa wa Hamasi mjini Doha walisema hawakuwa wamepokea amri ya kuondoka kutoka serikalini. Qatar pamoja na Marekani na Misri zimekuwa kwa miezi kadhaa zikijihusisha na mikutano ya upatanishi ambayo imeshindwa kuzaa matunda yoyote. Tayari Qatar imeshawajulisha wapatanishi wenzake juu ya uamuzi wake huo, ikisema kwamba itakuwa tayari kurejea kwenye jukumu hilo pale Israel na Hamas watakapokubali kupatanishwa. Pamoja na taarifa hiyo ya mwanadiplomasia ambaye hakutaka kutaja jina na hajulikani nani, lakini taarifa zimekanushwa na Qatar kwa maelezo kuwa hazina ukweli wowote. Msemaji wa Wizara wa Mambo ya Kigeni wa Qatar katika taarifa yake amepuuzilia kwa mbali ripoti ya vyombo vya habari kuhusu kufungwa kwa ofisi ya harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestine Hamas mjini Doha, mji mkuu wa Qatar. Kwa mujibu wa Majid bin Muhammad Al-Ansar, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Qatar, amekadhibisha vikali taarifa kuhusu kufungwa ofisi za tawi za kisiasa ya Hamas mjini Doha. Habari kuhusu kufungwa ofisi ya Hamas huku Doha si za kweli, mwanadiplomasia wa ngazi ya juu wa Qatar amesisitiza katika taarifa kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter. Amesisitiza kuwa lengo kuu la kuwepo kituo cha ofisi ya kisiasa ya Hamasi huko Doha ni kudumisha njia ya mawasiliano kati ya pande zinazohusika. Mtandao wa habari wa lugha ya Kibrania wa Kan awali umekuwa ukidai kuwa Qatar imewaambia viongozi wa kisiasa wa Hamas kwamba hawatakiwi tena katika nchi hiyo ya Ghuba ya Uajemi. Mtandao huo umedai uamuzi huo wa serikali ya Doha umefikishwa kwa viongozi wa Hamasi katika siku za hivi karibuni. Imedaiwa kuwa baadhi ya maseneta wa chama cha Republican nchini Marekani wiki hii waliandika barua kwa serikali ya Rais Joe Biden na kumwarifu kwamba Marekani inahitajika kufanya mabadiliko katika uhusiano wake na Qatar. Taarifa zingine kutoka kule Gaza zinasema kuwa brigedi ya Izzuddin Al-Qassam, tawi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, imetangaza kuwa wanamukawama wamewaangamiza wanajeshi 15 wa Israel katika ukanda wa Gaza. Tawi la kijeshi la Hamas mnamo siku ya Jumapili Novemba 10, 2024 ilitangaza kuwa wanamukawama wa harakati hiyo wamelishambulia kundi la wanajeshi 15 wa jeshi la Israel katika eneo la Al-Shima kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kuangamiza wote kwa ukamilifu. Picha unayoitazama ni baadhi ya wapiganaji wa Al-Qassam wanaopigania haki yao ya uhuru wa Palestine inayokaliwa kwa utawala dhalimu wa Kizayuni wa Israel kwa usaidizi kamili wa hali na mali wa taifa kuu duniani linalojinaki kusimamia haki za binadamu na kile kinachoitwa demokrasia Marekani. Kataibu Izzuddin Al-Qassam imeeleza kuwa wanamapambano wa harakati hiyo wameyashambulia magari mawili ya deraya na wanajeshi vamizi wa Israel kwa kutumia makombora ya Yasin 105 na Tandim. Wanamukawama hao pia walikishambulia kifaru cha jeshi la Israeli kwa bomu la radi karibu na msikiti wa Shahid Imam Aqil kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, utawala wa Kizayuni wa Israel umeendeleza jinai zake dhidi ya Gaza kwa kuua shahidi makumi ya raia wa Palestine. Msemaji wa jeshi la Yemen, Brigedia Jenerali Yahya Saree, amesema vikosi vya nchi hiyo vimefanikiwa kuishambulia kambi hasasi ya kijeshi ya Israel ya Nevatim kwa kombora la ballistic hypersonic. Saree amebainisha kuwa operesheni hiyo ilifanywa kwa kutumia kombora la ballistic la hypersonic lililopewa jina la Palestine namba 2 na kuongeza kuwa kombora hilo limefanikiwa kulenga shabaha iliyokusudiwa kwa usahihi mkubwa. Kadhalika, Brigedia Jenerali Saree ameongeza kuwa vikosi vya ulinzi wa anga vya Yemen vimetungua ndege nyingine ya kivita ya Marekani isiyokuwa na rubani ya MQ-9 Reaper katika mkoa wa Al-Jauf wa kaskazini mwa Yemen, ikiwa ni droni ya 12 ya aina hiyo kuangushwa na vikosi vya nchi hiyo. Hivi karibuni harakati ya Ansarullah ya Yemen ilitangaza habari ya kombora lake la hypersonic kupiga kambi ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni wa Israel kwa mashariki mwa eneo linalokaliwa kwa mabavu la Yafo. Wakati huo huo, harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Lebanon, Hizbullah, imezishambulia tena kwa makombora ngome na vituo vya jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel katika mji wa Tel Aviv.
Ripoti zinasema sambamba na kutua katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion mjini Tel Aviv, ndege iliyobeba wanasoka wa timu ya Maccabi ya Israel, sauti za milipuko mikubwa ilisikika mjini humo, ving'ora na tahadhari na hali ya hatari vikalia na uwanja huo wa ndege ukafungwa. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, ving'ora vya hali ya hatari vilisikika katika mji wa Tel Aviv na maeneo mengi ya kaskazini na katikati mwa ardhi ya Palestine zinazokaliwa kwa mabavu zilipachikwa jina bandia la Israel, yakiwemo ya Akri, Wadi Areh na Haria na Aljalil. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya Kiebrania vimekiri kuwa ndege zisizo na rubani za Hizbullah zinapenya katika maeneo hayo na kuripoti kuwa jeshi la Kizayuni limeshindwa kukabiliana na ndege hizo zinazorushwa kutoka Lebanon. Kuhusiana na swala hilo, Hizbullah ya Lebanoni imetoa taarifa ikieleza kuwa imeshambulia eneo walipowekwa askari wa jeshi la utawala wa Kizayuni mashariki mwa kijiji cha Marun ar-Ras. Itakumbukwa kuwa Jumatatu ya tarehe 23 Septemba 2024 jeshi la Kizayuni lilianzisha mashambulizi makubwa katika maeneo mbalimbali kusini mwa Lebanon ambayo yangali yanaendelea hadi hivi sasa. Hizbullah ya Lebanon haijanyamazia hujuma za mashambulizi ya hayo ya kinyama ya jeshi la Israel yanayowalenga raia wa nchi hiyo, na kuanzia wakati huo imekuwa ikifanya operesheni nyingi za mashambulio dhidi ya ngome na vitongoji vya walowezi wa Kizayuni kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu, mbali na kuzilenga kwa mamia ya makombora ngome za jeshi la utawala huo wa Kizayuni. Hizi ndizo taarifa tulizokukusanyeni kwa wakati huu, ambapo kubwa ni kuwa hivi sasa au hii leo Jumatatu ya tarehe 11 Novemba, Jumuiya ya nchi za Kiarabu na Jumuiya ya nchi za Kiislamu zinakutana kule Riyadh kujadili juu ya masala yanayohusu mauaji yanayoendelea kule Gaza na namna ya kutafuta njia itakayowezesha kukomeshwa kwa mauaji hayo na haki kupatikana. Lakini taarifa nyingine iliyokuwa muhimu na iliyosambazwa sana na kwa nguvu ni ile inayosema kwamba wanamukawama wa Palestine Hamas, wapigania uhuru wa Palestine, wamefukuzwa Qatar. Lakini taarifa iliyotolewa hii leo inaonyesha kwamba serikali ya Qatar imekataa maelezo hayo kuwa si hakika, na huenda pia yakawa si hakika kwa sababu vyombo vyote vya magharibi na hasa vyombo vya Israel Kan vimeeleza kwamba aliyetoa taarifa hiyo ni katika ngazi za kidiplomasia, lakini hafahamiki ama ametaka jina lake lisitajwe ili asijulikane ni nani. Lakini msemaji wa serikali ya Qatar ametoa taarifa kwamba taarifa hizo si za kweli na kwamba ofisi ya Hamas iko pale Qatar kwa nia ya kupata mawasiliano ya pande zote zinazozozana katika shabaha ya kutafuta njia ya kukomesha vita. Kadhalika Qatar, Misri na Marekani ndio nchi tatu zilizokuwa zikijishughulisha na kufanya mikutano ya kuwakutanisha baina ya Hamas na Israel ili kupata amani. Lakini kutokana na unafiki uliomo katika kundi hilo, inakuwa ni tabu kuweza kupatikana amani, wala hatudhani kuwa kupitia wapatanishi hawa amani inaweza kupatikana. Hivi za karibuni kuna taarifa kuwa Misri imepatikana taarifa kuwa imekuwa ikipokea mabomu ya vilipuzi ambayo inapelekwa Israel kwa ajili ya kuangamiza Wapalestina. Huu ni unafiki wa hali ya juu kabisa wa taifa la Misri ili lisipoteze uhusiano wake na Mayahudi na kupoteza uhusiano wao na Marekani, hasa baada ya kujiwa na huyu sheitani mkubwa ambaye ni adui kwa Waislamu, rais aliyochaguliwa sasa Donald Trump. Kadhalika vile vile Amerika ndiyo anayepeleka kila silaha inayowaua Wapalestina. Amerika ndio anayeipa Uyahudi kila aina ya chochote kinachohitajika katika kuangamiza wa Falastini na inawaunga mkono. Kama mlivyosikia, Trump ameanza kwa kuzungumza kwamba mji mkuu wa Israel itakuwa ni Jerusalem. Tamko hili hajawahi kutamka rais yoyote duniani, si wa Marekani wala wa nchi nyingine isipokuwa sheitani huyu. Kwa hiyo hali hii itakuwa si nzuri tunakoelekea kutokana na Trump kuja madarakani na chuki aliyokuwa nayo zaidi kwa Waislamu na vitisho na nguvu anazozitumia kuwalazimisha viongozi wa nchi za Kiarabu kuiunga mkono na kuitambua Israeli. Itakuwa ni jambo la muujiza, ni jambo la kushangaza kama kuna mtu ni Muislamu, kiongozi wa Kiislamu anakuwa na mawasiliano na ushirikiano na Israeli katika ngazi yoyote ile. Ni jambo ambalo linakufedhehesha sana na kuonyesha jinsi ulivyo unafiki wa Waarabu Katika kuwatelekeza Wafalastini wakiangamizwa na huku wao wakishuhudia, na wala hawawapi msaada wa namna yoyote kwa sababu ya kuiogopa Marekani. Inawezekana hata ikafikia wakati wakabadilisha mpaka kibla, ikawa kibla wakati wa kusali ni kuelekea White House badala ya kuelekea kwenye Kaaba ambayo wanayo pale. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu, ndio mwenye uwezo wa yote na ndio mwenye uwezo wa kuweza kuwasaidia Wafalastini, kwa sababu Wafalastini kwa unyonge waliokuwa nao haikutazamiwa kwamba Hamas, kikundi cha watu wachache tu, kingeweza kukaa hadi mwaka na mmoja na zaidi kupambana na Israeli inayosaidiwa na dunia nzima ya majasusi na dunia nzima ya mabeberu ili kuangamiza Wafalastini na wakashindwa. Bila shaka nguvu za Mwenyezi Mungu ziko ndani yake. Bila shaka Mwenyezi Mungu atawakusanya Waislamu, watatokezea watu wenye moyo ithibati wa kutafuta haki, waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hadi hivi sasa kuna mataifa zaidi ya 143 duniani yanayowaunga mkono wa Falastini. Kwa hiyo haki lazima itapatikana hata kama muda utazidi kuendelea kuwa mrefu zaidi. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa Suratul Fil, kama vile walivyokusudia kuivunja Kaaba Abraha na kikundi chake, Mwenyezi Mungu akaleta majeshi yake, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye majeshi yaliyoko duniani na tunayoyaona na tusiyoyaona, aweze kuwasaidia Wafalastini na kuangamiza Mayahudi wanaokusudia kuangamiza Wafalastini wote wamalizike, ili wao wachukue Gaza na kuiita Yahudi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.